Nikampigia chairman wetu Chege, kamuuliza ni vipi, akaniambia kweli kwa hapa, lakini hali ya pikipiki ya kijana imeenda na kijana hayuko hali nzuri.
Zile fractures zilikuwa very critical sababu alidungwa visu kadhaa. Pa moyo wakati alifanyiwa CT scan walituambia alikuwa na multiple fractures. Hivyo tu walituambia. So
Huzuni imegubika kijiji cha Kirumbi, wadi ya Sagala, kaunti ya Taita Taveta, baada ya mwanabodaboda kwa jina Silvans Mwanjala kufariki kufuatia majeraha mabaya aliyopata baada ya kupigwa na kupokonywa pikipiki na wahalifu tarehe 2 mwezi wa Septemba mwaka huu usiku. Mwenyekiti wa bodaboda eneo bunge la Voi, Paul Chege, ameelezea masikitiko yake na kutaka vyombo vya usalama kuacha utepetevu na kudumisha usalama kaunti ya Taita Taveta.
Maafisa wa usalama wanajua pikipiki zinaibiwa, maafisa wa usalama wanajua watu wa bodaboda wameuawa, lakini hakuna actions zimefanyika hadi leo. Sasa nafikiri ni kijana wa tano wa sita poteza maisha yake katika kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na masuala ya wizi wa pikipiki. Na tangu afariki wa kwanza marehemu Mwakio aliyeuliwa pale maeneo ya Ikanga karibu na hospitali ya missionary ya St Joseph, hadi wa leo ndugu yetu Mwanjala amepoteza maisha yake. Hakuna kitu ama hakuna mtu ameshikwa na maafisa wa usalama akiwa labda suspect ama ameshikwa na pikipiki.
Wakati huo huo, Chege ametoa wito kwa gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime.
Sisi tunataka Andrew Mwadime wa kujaa, His Excellency governor wetu, tunakupenda sana wewe, ita viongozi wetu, ita bodaboda. Nafikiri serikali kuu ili tusikie, tufunge barabara kwanza ndio tutatusikia. Hii Mombasa Nairobi highway closed, tufanye maandamano ya kueleweka, kwa sababu mimi naona governor alitoa press conference, nakumbuka nothing has been done. Alitoa press conference pale Moi Hospital, hakuna kitu kimefanyika. Haya, mbunge wetu wa Wundanyi amepeleka kitu bungeni, Nothing.
Nothing.
Sisi tumeongea, sisi wa bodaboda walikuja kufanya maandamano, nikashukua peke yangu nyumbani na polisi saa 9, saa 10 usiku.
Huku hayo yakijiri, wito umetolewa kwa serikali kuangazia swala la usalama kaunti ya Taita Taveta.
Lakini ukiangalia sisi wanabodaboda hatuna usalama. Jambo la kwanza, ukiingilia junction ya Voi, ingefaa sisi pale kuwe na CCTV ambayo tunakuwa na Caltex unapoingia na unapotoka.
Ndio.
Lakini tunachoka, hakuna CCTVs. Pia viongozi wetu wachangamke, rais achangamke, governor achangamke, women rep, senator, ma MCAs. Tumechoka kupatiwa mchele wa mazishi na michango ya taya.
Hali ya usalama imekuwa donda sugu katika kaunti ya Taita Taveta. Hali hii ilipelekea mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako kuuliza swali hilo bungeni na kutaka majibu.
Thank you, Honorable Speaker. I raise myself and on behalf of my colleague, Honorable Amisi Chome, to request a statement regarding insecurity in Taita Taveta County. Honorable Speaker, pursuant to the provisions of Standing Order 442 subsection C, I wish to request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Administration and Internal Security regarding the alarming rise in motorbike theft and killings of boda boda riders in Taita Taveta County.
Leo hii tunauliza, ni mpaka lini vijana wa bodaboda wataendelea kuuawa kaunti ya Taita Taveta?
Kama pikipiki zetu nyingi za Voi zinaibiwa zikienda Taveta, what is the function of the roadblock in Mwakitau?
Kuna roadblock by the way pale Mwakitau.
Kuna roadblock Mwakitau. Huwa najiuliza hii roadblock ya Mwakitau pikipiki inapitaje pale past 5?
Past midnight inaenda.
No, past 5 in the evening. Inapita ikienda wapi? Ile ni National Park. Swala lingine nataka governor tusaidie na ma MCA kwa sababu wao ndo wanatunga sheria assembly.
Ndio.
Watu gawie vile Mwakideu amesema, watu gawie, watu wekee pesa, tu watu wekee CCTV. Voi ni town kubwa imeshakuwa bwana.
Because tumechoka. Ama ni uongo ndugu yangu? We are tired. Tumezika sasa ni mwezi mzima, tumezika almost vijana watatu. Tukienda kwa serikali tutafanya uchunguzi. Tutafanya uchunguzi. Tukiamua tufanye noma, nyinyi ndo ma inciters. So mnataka tufanye nini serikali? Tunauliza Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Jina langu ni Gabriel Mwakoma.